Wazee wa mnyama wanashangilia basi lao.
Basi sio watakiwa warudi wakalipe hela matengenezo kwa Fida Hussein.
Tengenezo
Gari si basi zilikuwa Vingunguti kwa Fida hilo bwana, si tunalijua bwana. Basi wanashangilia hilo wakalipe hela matengenezo. Na gari basi ile bima halina leo sio wanashangilia wakalipe milioni 17 kwa Fida Hussein ya matengenezo, sio wanashangilia tu.
ya matengenezo. Kwa hiyo lilikuwa gereji kumbe.
Lilikuwa gereji, kwani hilo lilikuwa gereji Vingunguti. Sasa ujue kama wamefelia leo hii ukitaka kujua Simba kuiongoza rais Manzoki leo kaletwa kuja kupiga kampeni hapo unamshangilia. Sasa unaona hao wako sawa sawa kweli hapo?
Baadaye wangeletwa kwenye,
Kwa nini wasimsajili? Unamwacha Manzoki unamsajili sawa dogo. Wewe eti wewe afu mnakaa mnashangilia eti mimi nimecheka sana rafiki yangu.
lakini sawadogo wanamfananisha na Mafisango.
We wateme mate chini, mimi mwana Yanga lakini ule mtu nimemuona shughuli yake. Patrick Mutesa Mafisango, umzungumzie ule ni mtu mwingine rafiki yangu. Ile loki ya mpira.
Wanakosea kumfananisha.
Yaani hawamtendei haki Patrick Mutesa Mafisango. Yule alikuwa mtu wa mpira, wewe umfananisha huyu wadogo rafiki yangu. Mbona anamkosea nini huyu bwana rafiki yangu?
Hebu wape neno watani zako kuhusiana na basi lao limerejea sasa, mmewasema sana.
Mimi ninachowaambia wakalipe deni tu. Sina neno lingine, wakalipe deni kwa Fida. Hili limeletwa kwa ajili ya kesho kampeni. Kama utaliona tena mimi nakupa milioni.